Kufika salama mkoani Mwanza. Safari imekuwa ni usiku kwa usiku, lakini hatimaye tumefika salama. Hivi sasa vijana wanakwenda kupumzika na majira ya jioni tutakwenda kufanya mazoezi yetu ya kwanza hapa katika jiji la Mwanza. Tutawajulisha ni kiwanja gani, na baada ya hapo itakuwa ni kulala. Kesho Jumamosi vile vile katika uwanja wa Kirumba pale tutafanya mazoezi, na Jumapili tutamkia kwenye shughuli yetu kuu ambayo imetuleta hapa Mwanza.
Duru la kwanza limeisha, tunaenda duru la pili. Mechi zinaanzia ugenini.
Yeah.
Kipi hasa ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kutarajia kutoka katika timu yao?
Ya, kitu kikubwa ambacho wanapaswa kukitegemea ama kukitarajia ni kwamba raundi hii ya pili tumejipanga vizuri sana, na raundi hii ya pili tunaanzia hapa kanda ya Ziwa tukiwa tuna mechi tatu. Tunaanza na Geita Gold siku ya Jumapili, baada ya hapo tunakwenda Bukoba, na baada ya hapo tunakuja kumalizia hapa hapa Kirumba tena na KMC. Malengo yetu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9 katika michezo hii mitatu. Tukianza na Geita Gold, tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu. Geita wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, na kama haitoshi wamekuwa wagumu sana wanapokuwa nyumbani kwao, wana rekodi yao nzuri katika uwanja wao wa nyumbani, na vile vile sisi mwaka jana katika mechi yetu na wao hapa hapa Kirumba tulipata sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu gani ngumu inapokuwa nyumbani kwao. Katika duru ya kwanza, mechi ya kwanza, ufunguzi wa ligi tuliwafunga Dar es Salaam, lakini hapa ni Mwanza, hapa ni Kirumba, ni Geita Gold ambao wanakuwa tofauti sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Mechi ni ngumu, lakini jukumu letu kama Simba, kwa kuwa malengo yetu ni kuhitaji ubingwa msimu huu, basi ni lazima tuhakikishe kwamba iwe jua iwe mvua, tunakwenda kupata ushindi mbele ya Geita Gold. Tukimalizana na Geita Gold, safari itakuwa ni Bukoba. Vivyo hivyo ni mechi ngumu sana, lakini ni jukumu letu kama Simba kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu pale Kaitaba, na kama haitoshi tunalipa kisasi. Kila mmoja nakumbuka ni kwa namna gani tulipoteza pale Kaitaba. Tukimaliza hapo, narejea tena hapa Mwanza kuja kumalizana na KMC. Nayo ni mechi ngumu, nyote mnakumbuka nyumbani kwetu pale Benjamin Mkapa tulilazimisha sare ya bao 2-2 na KMC. Tunahitaji kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo duru ya pili imeanza na michezo mitatu migumu ya away, lakini jukumu letu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunachukua alama 9.
Unazungumziaje pia ratiba jinsi ilivyo? Mechi zimekaribiana sana, kuna Mapinduzi Cup hapo inakuja mbele, lakini pia na michezo ya kimataifa.
Ya, ukitazama hizi mechi tatu zina interval kidogo kwa sababu nacheza tarehe 18 na Geita Gold, alafu mechi nyingine ni tarehe 22, kwa hiyo kuna interval hapo ya siku 4. Baada hapo mechi nyingine ni tarehe 26, kupewa kuna interval ya siku 4. Kwa hiyo muda unaruhusu. Baada ya tarehe 26 mechi nyingine ni tarehe 30, pia kuna interval ya mechi 4.